Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch ameweza hapa kuposti hizi ni jumbe, ni ujumbe ambao kaweza kuandika na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch hapa amekiandika. Huenda kitatufunza, kitatuelimisha, kitatufurahisha, kitatuburudisha kwa namna moja ama nyingine, au sio? Tanasha hapa kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika huu ujumbe ambapo anasema kuna mtu aligraduate akiwa na miaka 21. Kuna mtu aligraduate akiwa na miaka 21 na akasubiri miaka 6 kupata kazi. Maana yake miaka 21 akagraduate alafu akakaa jobless miaka 6 akiwa anasubiria kazi. Anasema kuna mtu ambaye hakuwa na elimu lakini alikuwa milionea ndani ya miaka 21. Kuna mtu ambaye aligraduate shule akiwa na miaka 21 na akasubiri kazi miaka 6. Lakini kuna mtu ambaye hakuwa na elimu yoyote ile lakini akawa tajiri akiwa na miaka 21. Kuna mtu ambaye alioa akiwa na miaka 20. No, kuna mtu ambaye aliolewa akiwa na miaka 20 lakini akatalakiwa au akatalikiwa, akapewa talaka ndani ya miaka 5 baadaye. Unaona bwana. Kwa hivyo baada ya miaka 5 akawa amepewa talaka. Aliolewa akiwa na miaka 20, baada ya miaka 5 akapewa talaka. Kuna mtu ambaye aliolewa akiwa na miaka 30 lakini akaja akapata penzi la kudumu. Yaani kuna mtu ambaye yeye aliolewa akiwa na miaka 20 lakini akatalikiwa akiwa baada ya miaka 5, na kuna mtu ambaye aliolewa akiwa na miaka 30 na akapata penzi la kudumu. Anasema basi amini katika muda wa maisha yako na wacha kujilinganisha njia zako na watu wengine. Amini katika muda, katika maisha yako na acha kujilinganisha na watu wengine, kujikompare. Anasema you are not late, haujachelewa. You are not early, haujawahi. You are right on time, upo katika muda sahihi. Naona bwana. So huo ulikuwa ni ujumbe wa kwake Tanasha. Na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together tuweze kuona Tanasha Donna amesemaje. Ni kafunzo fulani hivi ambako anasema usijilinganishe na watu wengine katika maisha yako. Jaribu kujiamini mwenyewe na katika vitu ambavyo unavifanya basi uamini katika njia zako mwenyewe. Na sio kujilinganisha na watu wengine. Kitu ambacho watu wengi sana wanakosea ni kujilinganisha na watu wengine, au sio? Nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu. Kama huyu hapa akaja akasema, what is wrong with her lips? Someone educate me please. Huyu akaja akasema kwamba exactly point. Kwa sababu kwamba hata life ilishinda wazazi wako, so let the queen glow. Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba if you are happy for Tanasha Donna Oketch, use the button. Yakasema kwamba my favorite human being, I love you so much Tanasha. Kwa sababu kwamba huyu ni mrembo kweli kuliko Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama Nasibu Junior. Huyu akaja akasema kwamba kiboko ya Pididi. Yakaja akasema pia kwamba una ushahidi wewe, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba una matatizo gani wewe? Kwa sababu kwamba kwenda huko wa mwanaharamu wewe ulokosa kazi. Kwa sababu kwamba shoga jamani sio shoga. Huyu akaja akasema pia kwamba but why? Sasa kwamba she is 10 out of 10. Kwa sababu kwamba something about her is off. Anasema her eyes are always looking sad and deep in thought. I love you Tanasha Donna Oketch. Hope you are happy deep in your heart. Anasema I love you so much.
So huyu hapa anasema kwamba kuna kitu ambacho kinamsumbua Tanasha Donna Oketch kwa sababu anaonekana si mtu ambaye yuko na furaha. Au akasema pia kwamba that is how she is, get over it. Au akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Au akaja akasema kwamba Kenyan Queen. Au akaja akasema pia kwamba here we are supporting you always till you get it girl. Huyu akaja akasema kwamba Queen T, kwa sababu kwamba till I get it, till I get you, kwa sababu kwamba pumbavu zako wewe, kwa sababu kwamba niache baba, kwa sababu kwamba damn it the outfit is fire. Huyu akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba you need help, kwa sababu kwamba I just wish you can be giving us some music. I just wish you can be giving us some music. Kwa sababu kwamba diva. Huyu akaja akasema kwamba oh, you are the best letter, you are the best letter throughout the world that carries creativity and innovation through your style of fashion princess. Kwa sababu kwamba Tanasha tumekumisi sana tumemisi sana mwanetu NJ. Kwa sababu kwamba where you are okay. Yakasema kwamba so gorgeous. Huyu akaja akasema pia kwamba wow Tanasha, shemeji yetu. Kwa sababu kwamba beautiful Donna, Mama T, mjaka fulani, I feel you. Huyu akasema pia kwamba me too. Kwa sababu my favorite Kenyan girl, I love you so much. Kwa sababu kwamba huyu anataka Benteni ama sasa kwamba stop, au akasema kwamba Queen of Kenya, Queen wa Kenya umetulia. Ametulia kweli kweli, hatakagi maneno na mtu. Hivi ndivyo mimi nampendea.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.